Kuwasilishwa kwa kesi dhidi ya uchaguzi mkuu mahakamani kumeibua masuala mengi miongoni mwa Wakenya, huku idadi kuu akitaka kujua, je, athari za kesi hiyo kwa mwananchi wa kawaida ni zipi? Je, fedha za kugharamia uchaguzi mpya zitatoka wapi? Na je, taifa liko tayari kwa uchaguzi mwingine? Wasomi wa kisheria wanasema matakwa ya mwananchi ndiyo yatazingatiwa zaidi katika maamuzi ambayo yatakayotolewa na mahakama ya juu. Usisahau pia katika kuzingatia matakwa hayo, mwananchi pia huenda tume ya IEBC ikalazimika kuanza upya shughuli nzima ya uchaguzi ikiwemo usajili wa wapiga kura iwapo itabainika kwamba uchaguzi uliopita haukufanyika kwa njia ya uhuru na haki.
Macho yote yakiwa yanaelekezwa katika mahakama ya upeo na masikio kutegwa kusikiza uamuzi utakaotolewa kuambatana na kesi iliyowasilishwa katika mahakama hiyo na muungano wa CORD, ndivyo nyoyo za wengi zinavyowadunda kwa hofu, wakijua kuwa uamuzi huo ndio utakaoamua hatima ya taifa hili.
Mahakama katika kusema kwamba uchaguzi haukufanyika vizuri, uchaguzi wa urais haukufanyika vizuri, haina mamlaka ya kusema kwamba wale wawili wa kwanza waende wakashindane. La, wanatakikana kusema kwamba uchaguzi haukufanyika katika njia ya huru na haki, na kwa hivyo basi uchaguzi mpya ufanyike.
Kinachowatia kiwewe baadhi ni ule uwezekano kwamba Wakenya huenda wakarejea tena debeni kwa marudio ya uchaguzi mkuu. Wasomi wa sheria hata hivyo wanasema kwa hilo kufanyika italingana na ule ushahidi walionao wana CORD na uzito wake katika kesi hii.
Yale maombi yalivyo tu peke yake haiwezi kutufahamisha kinagaubaga ushahidi ambao wako nao. Kwa hivyo jambo ambalo litakuwa la muhimu sana haswa kwa mahakama hii ya upeo ni kuangalia uzito wa ule ushahidi ambao utawakilishwa na wana CORD.
Ni kesi inayomulika tume ya uchaguzi na mipaka IEBC. Wana CORD wakiwa tayari wametilia shaka uwazi, uhuru na haki katika uchaguzi uliosimamiwa na IEBC. Je, kuna uwezekano kuwa mahakama ya upeo huenda ikaamrisha kubanduliwa kwa tume hiyo iwapo madai ya CORD yatathibitishwa? Na je, hilo litamwathiri vipi Mkenya?
Athari itakuwa ni kwamba lazima turudie tena kuchagua wanachama wa Tume Uhuru, jambo ambalo litakuwa ni gumu, manake wanachama wale wa Tume Uhuru lazima majina yao yapelekwe bungeni, majina yale yaidhinishwe. Kwa hivyo itakuwa ni jambo la utata mkubwa sana.
Huenda mahakama hiyo pia ikaisaza tume ya IEBC, lakini pia waamrishe kurejelewa upya kwa uchaguzi kwa mujibu wa kipengee 140 cha katiba.
Uhuru Kenyatta amesema kinagaubaga kwamba hata ijapokuwa mahakama itasema kwamba uchaguzi ufanyike, yeye yuko tayari kwenda kwa wananchi kuomba kura. Iwapo jambo hilo halitafanyika na mahakama itoe amri kwamba uchaguzi mpya sharti ufanyike, basi yeye pia atakuwa mbele, manake tayari wale ambao walikuwa wapinzani wake wakuu watamletea idadi ya wale watu ambao waliompigia kura wamsaidie sasa. Manake itakuwa ni jambo la kushangaza, watu wamesema watafanya kazi na wewe, lakini uchaguzi ukiitishwa wakubadilike, waseme kwamba wao pia wanaenda debeni kuomba kura za wananchi.
Usisahau pia kuna ile shaka inayotiliwa sajili ya wapiga kura ambapo yadaiwa kuwa palikuwa na dosari. Ni hali ambayo wajuzi wanasema huenda ikatia kitumbua mchanga hata zaidi.
Kama mahakama itasema kweli kulikuwa na dosari na kuna katika maeneo fulani wapigaji kura walikuwa wengi kuliko wale ambao walisajiliwa, wale watu ambao watatoka kwa maeneo hayo ambao walishindwa katika uchaguzi watakuwa na misingi ya kisheria kwenda kuchallenge matokeo ya huo uchaguzi wao.
Swala ibuka hapa ni je, hilo litawezekana vipi ikizingatiwa kuwa muda wa kuwasilisha kesi mahakamani kuambatana na uchaguzi wa urais umekamilika? Wasomi wanasema hilo linaweza kufanyika tu iwapo walalamishi wataiomba mahakama kudadisi upya uamuzi wao. Zubeida Koome, KTN Leo Jumapili.